Okay, hello guys, na katika siku ya leo nitakwenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza conversation fake ya WhatsApp. Moja kwa moja twende kwenye tutorial. Ladies and gentlemen, let's get into the tutorial. Okay, basi kama ndo umekwisha fungua channel hii, usisahau kusubscribe na kukliki kengele hapo pembeni ili kila napotoa video uwe wa kwanza kuipata. Siku ya leo nitakwenda kufundisha kitu makini kabisa ambacho hujawahi labda kukifanya. Nitakwenda kufundisha jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza conversation fake kwenye WhatsApp yako. Basi moja kwa moja tuingie kwenye tutorial. Twende hapa, alafu utakwenda kwenye Google Play Store. Ukishaingia kwenye Google Play Store, utakwenda utasearch WhatsApp fake chat conversation. Ukisha search kama hivi inavyokuonyesha hapa, utakwenda utakliki ile ya kwanza. Ukisha kliki ile ya kwanza, kama hivi mimi nimesha download. Kwa hiyo wewe hapo uta download na utafuata maelekezo yote ili kupata application hii kwanza. Basi moja kwa moja twende tu, mimi nikiwa nimesha download itatokea kama hivi ninavyokuonyesha hapo. Alafu kisha ingia ukagusa kama hivi, ikifunguka itakuonyesha hivi. Kwa hiyo itakuja hivi, itaanza kuonyesha tutorial kitu cha kufanya. Utakwenda utakliki hii alama kujumlisha hapa, alafu utaona fake chat na fake group. Unaweza ukatengeneza group na unaweza ukatengeneza vile vile ukatengeneza chati ambayo ni fake. O, kama hivi utaingia hapa. Ukishaingia hapa utaingia utaseti picha. Alafu kisha set picha pale kama inavyokuonyesha hapo, utaingia utaandika jina kama hivyo inavyokuonyesha hapo. Picha hiyo ambayo nimeseti nimeitoa kwenye Instagram, na kama utakuwa unataka kujua jinsi ya kudownload picha kwenye Instagram bila kutumia application yoyote, utaenda kuangalia tutorial yangu ambayo inaonekana kwenye cards hapo juu. Basi ukishaingia pale utaseti jina, alafu utaseti status, namaanisha utaseti kama yuko online au kama yuko vipi au typing. Mimi nitaseti typing, alafu utakwenda utaanza kuandika conversation yako. Kwa mfano katika conversation hii utaandika hello. Ukiandika hello ukagusa button ile ambayo inaelekea upande wa kule kama inavyokuonyesha hapa kwenye screen, ile button inayoelekea upande wa kule itatuma message. Alafu ukiandika tena hello ukagusa upande wa huku, conversation yako itakuonyesha kama yule ambaye unataka kutumia mchezo huu naye itakuonyesha kwamba amekujibu. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivyo, afu mwisho wa siku uta screenshot utatumia watu. Na nikwambie tu kwamba hichi ninachokufundisha usije ukafanya ili kugombanisha watu. Fanya kwa manufaa yako mwenyewe, fanya kwa kuchekesha watu, lakini usije ukafanya kwa ajili ya kudhulumu au kuharibu mahusiano ya watu. Basi ni hayo machache nikwambie kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe, alafu vile vile usisahau pia kulike, kucomment na kuacha maoni yako pale chini kwa kile chochote ambacho hujakielewa. Basi ni haya tu machache kwa siku ya leo. Usisahau kucomment, kulike na vile vile cha mwisho unachotaka kufanya ni kusubscribe. Asante, na labda tupate short break fupi kabla video hii haijaisha.
Kwenda kukabidhi kwako sasa. Kuanzia leo huyu mzee msababisha aote meno. Baba, hebu fanye hii. Toba.